Kamati ya utendaji ya taifa kuhakikisha wanafanya kazi ili 2015 chama cha wananchi CUF kishinde, sio tu Zanzibar lakini pia na bara. Ndio kazi yao. Sawa? Asanteni waheshimiwa. Nimalizie sasa kwa kumuita msaidizi wangu mkuu wa shughuli za chama Zanzibar, yaani naibu katibu mkuu wa chama ambaye ndiye atasimamia shughuli zote za siku kwa siku za chama, na yeye si mwingine isipokuwa ni Nyundo Nasor Ahmed Mazrui.
Wazanzibar! Zanzibar! Zanzibar! Asanteni.
Haya, ile kazi ambayo nimeambiwa niifanye nimeikamilisha, namrejeshea jukwaa lake Philip Habib. Philip Habib, tafadhali njoo uendelee.
Haki! Tumpigieni makofi Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kufanya kazi hii nzito kwa niaba yenu, na inshallah matumaini yenu tutayasimamia kikamilifu, si kingine tu kuiondoa CCM 2015, CUF kushika hatamu za dola na Maalim Seif kuwa rais wa Zanzibar. Tukiendelea, leo hatumwi mtoto hapa. Uzuri wa leo hapa, wenye viti wetu wote wa wilaya 10 za Zanzibar wa chama chetu wapo hapa, naomba wasimame pale pale walipo, tuwapigieni makofi kabisa. Kutoka Pemba na Unguja wote wapo katika mkutano huu. Lakini kwa niaba yao, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa ambaye pia ni mwenyekiti wa wilaya Wete, Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa atakuja kutoa salamu za ndugu zetu, wanachama wenzetu na wananchi wa Pemba. Mheshimiwa Khalifa, tafadhali njoo usalimie, utoe salamu fupi sana katika jukwaa hili.
Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Zanzibar! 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 Ngapi? Ngapi? Nadhani wamesikia walioko Dodoma, Wazanzibari wanataka serikali tatu. Ndio. Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu mkuu wa chama chetu, ukiwa pia makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa naibu katibu mkuu, waheshimiwa wakurugenzi, waheshimiwa wajumbe Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, waheshimiwa wenye viti wote wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi mbalimbali, wanachama wetu, wananchi kwa jumla, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa, mimi nimeambiwa nitoe salamu kutoka Pemba, lakini mheshimiwa mgeni rasmi niruhusu kwanza nitoe salamu za viongozi wa wilaya, viongozi wa wakuu wa wilaya zote 10 za Zanzibar. Mheshimiwa, kama unavyojua, siku tatu nne tumejifungia, tumepata faragha kubwa ya kutafakari mambo mbalimbali yanayohusu ustawi wa chama chetu. Kwa kweli tumefikia maamuzi ya kufanya kazi kubwa katika kipindi hichi kifupi kilichobakia kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hivyo, waheshimiwa Wazanzibari wa wilaya zote 10 za Unguja na Pemba, Tunakuahidini sisi viongozi wa wilaya hatutokuangusheni. Tunakuombeni mashirikiano makubwa ambayo ndiyo kwa pamoja itatuvusha katika safari yetu hii ambayo ni muhimu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwakani. Tuko pamoja nanyi, nyie mko pamoja na sie. Inshallah tunaahidi hatutowaangusha. Lakini kwa salamu za Pemba leo, kuanzia leo, wananchi, wanachama na wananchi kwa jumla wanatoa maoni yao mbele ya tume ya uchaguzi juu ya kuangaliwa mipaka na mambo mengine yanayohusu mambo ya tume ya uchaguzi. Kwa hivyo vijana wamekuwakilisheni vizuri, na inshallah maoni yao naamini yatasaidia tume katika kutoa maamuzi sahihi. Lakini Wapemba wanasema wako pamoja na nyinyi, wanakuahidini kama kawaida yao viti vyote inshallah vya ubunge, uwakilishi na udiwani, basi watakuleteeni katika kapu ya pamoja inshallah baada ya uchaguzi wa mwakani. Lakini na wao wamejenga matumaini makubwa na nyie kwamba inshallah hamtotuangusha. Wamejenga matumaini. Kwa hivyo wanaomba ushirikiano, wanaomba mnao uwezo na mnayo nia. Kwa hivyo tushirikiane pamoja ili kuweza kupata viti vingi na kuweza kupata uongozi katika viongozi wetu ambaye atagombea urais wa Zanzibar inshallah mwakani tukijaliwa. Haki! Haki sawa kwa nani? Ngapi? Ngapi? Asante sana.
Haki! Tumpigieni makofi mpaka Pemba yafike kule mwisho kule Micheweni kabisa, wasikie kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chuchu FM wako live katika radio tayari, Zanzibar nzima wanasikia, maeneo ya bara tunapata message wanasikia, lakini Chuchu wako katika live vile vile katika international, mpaka Marekani wanausikiliza mkutano huu. Tuwapigeni makofi Chuchu FM kwa kazi nzuri kabisa. Lakini hapo hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkutano huu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, waandishi mbalimbali wamekuja kutoka hapa Zanzibar na wengine wamekuja kutoka bara. Tuwapigeni makofi kabisa kabisa kwa kuchukua juhudi ya kushirikiana na sisi kuja kwa pamoja ili habari zetu hizi ziweze kufikia katika ulimwengu mzima. Baada ya kusema hayo, sasa basi namleta kwenu kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya maridhiano Mzee Hassan Nassoro Moyo ambaye yuko nje ya nchi naye anatusikiliza katika mkutano huu. Amemtuma mjumbe wa kamati ya maridhiano Mheshimiwa Idiriame aje angurume kwa dakika 3 katika jukwaa hili hapa leo. Mheshimiwa Idiriame, karibu katika jukwaa hili.
Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, viongozi wote wa serikali, vyama na kadhalika walioko nyuma, itifaki nimezingatia vya kutosha. Wazanzibari, hatujambo? Salamu alaikum. Kwanza mimi nataka kuwashukuru waandishi wa habari, leo naona wako full force hapa. Kwa hiyo nafikiri labda kesho kazi itafanywa vizuri, message zetu zitafika. Kama alivyosema Mheshimiwa Bimani, mimi natakiwa nitoe salamu za mwenyekiti, na bahati nzuri pale nyuma yuko Mheshimiwa Jussa ambaye anakuwa katibu wetu wa kamati ya maridhiano. Kazi ya kadhia, kwa nini Mheshimiwa Mansuri hayupo hapa, ataigusia yeye.
Hiyo kazi ashanisikia kule, nampa kabisa, ataigusia yeye. Mimi swala la Mheshimiwa Mansuri ikiwa nitaligusia nitakuja kukiuka mipaka na haitakuwa vizuri. Sasa wananchi, mimi nina waombi, nataka munisikilize vizuri sana. Nataka kumpa salamu Mheshimiwa makamu wetu wa rais pale. Makamu wa rais amewahi kukaa jela. Makamu wa rais amewahi kukaa jela na serikali yake takriban wengi pale wameonja jela. Mnanisikiliza? Basi kaeni kimya. Mdogo wangu mmoja juzi alinipigia simu akanikumbusha namna gani zamani Wazanzibari wazee wetu nyumbani kwetu wanalala na miswaki mfukoni. Zanzibar tumeshapita hapo, na ndio maana ukati ulipofika tukakaa kitako na Mheshimiwa Mansuri tukalizungumza swala hili na tukatafuta maridhiano ya nchi hii. Nafikiri mmenifahamu. Wako wengine wazee wetu, walimu wetu wameshakwenda mbele ya haki, lakini wamekaa jela. Mheshimiwa Sudi Yusuf Mgeni, Mheshimiwa Masud Omar alikuwa mwalimu wangu mkuu shule, amekaa jela, na wengine na wengine na wengine. Mmenifahamu? Sasa mimi salamu zangu kwa mheshimiwa pale, serikali yao na makamu mwenzake inabeba watu usiku usiku, inawapeleka wanakowapeleka. Tuna sheria zetu na mambo chungu zima. Hili likome mara moja. Alafu haya mambo ya kukaa mmoja akaambiwa hana hichi simu ya mkononi, sijui hukuilipia nini na nini, baki mwisho tutakuwa tunakamata na simu za mkononi, na haya yakome. Waandishi wa habari, serikali ya Zanzibar, mimi namuomba Mheshimiwa makamu kule, si serikali ambayo Wasira, Lukuvi na wengine watakaa Dodoma kule wakadictate terms tufanywe nini Wazanzibari. Likome. Tena hatuko tayari kulisikia bunge. Mimi siko tayari, sijui nyewe kama mko tayari, gari zenu. Kumbe na wenzangu hatuko tayari kulisikia bunge kule linavyoendelea namna linavyoendelea. Kama tuliichagua serikali mwaka wa 2010, hii serikali tulionayo ya umoja kitaifa, tukaipa katiba ya Zanzibar ya 2010, katiba ya wananchi tulioipigia referendum, basi watafute. Maanake hapa wanasema tu tatu tatu tatu. Hapana, tunataka serikali ya Zanzibar itakayokuwa na meno, sio hii. Tena yenye meno, tena yenye meno yanayotafuna, sio meno ya viuoyo viuoyo. Tumechoka nayo hiyo. Kwa hiyo makamu ananisikiliza vizuri, najua mzoefu, najua imani yake, msimamo wake kwa Zanzibar, na nafikiri salamu hizi atazipata na amezisikia vizuri sana kwa utulivu, na atatusaidia sisi wananchi tunataka Zanzibar yetu na lile bunge linalokwenda kibandia bandia kule Dodoma lile ambalo hatuna haja nalo. Mimi ninachotaka wananchi, vitambulisho vya Mzanzibari, vitambulisho vya kura tuwe navyo mkononi. Asiyekuwa navyo ajiorodheshe, tuondoe serikali za kidhalimu mwakani unakuja na miezi imebakia kidogo, na yeye yumo, hatoki. Nafikiri Bimana anaonyesha mikono kule kwamba nimwachie jukwaa lake. Waandishi wa habari, hizo ndio salamu zinatoka kamati ya watu sita. Asanteni sana.
Kamili alinenaga Karume, kwanza nchi mamlaka yake kamili alinenaga Karume, ili tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari, haki tunazitaka hizo serikali, tunazitaka hizo serikali ya Tanganyika na Zanzibari, haki tunazitaka hizo serikali.
Haki! Mheshimiwa, mambo makubwa katika jukwaa hili, umma alhalaika, umma Mwenyezi Mungu unateremka hapa, hauna hesabu, 300,000 mpaka na 70 watu wanakuja zao jamani, wamekwisha hawa. Wapo vijana wa mguu ndani mguu nje, wanaingia, waingie haraka haraka tupate kuendelea na shughuli yetu hapa.
Tunawapa dakika moja kuingia katika uwanja.
Nchi yangu mama, Mansuri
Mguu mbele, mguu nyuma, mguu mbele, mguu. Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Haya vijana, mguu mbele, mguu nyuma, tafadhalini kaeni kitako, mmeshapokewa katika viwanja vya Kibanda Maiti. Tuwapigeni makofi basi vijana, mguu mbele, mguu nyuma kabisa. Pigeni makofi mengi sana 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 sana. Sasa namleta mbungo katika jukwaa hili, Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu, karibu katika jukwaa hili. Lazima ipige nyumba Mansuri bwana.
Zanzibar! Kila siku na ugomvi na vijana wa kiume wavivu kweli kweli wa kuitikia. Nataka kuwaona kweli wanataka mamlaka kamili hawa. Sasa nataka tupeleke salamu aliko shujaa jasiri atusikie, Mheshimiwa Mansur Yusuf Himid. Zanzibar! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu mkuu wa chama chetu na makamu wa kwanza wa rais, na inshallah rais mtarajiwa wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa naibu katibu mkuu Mheshimiwa Nassor Mazrui, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama wilaya mjini, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama chetu, wanachama wenzangu na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Waheshimiwa, kwa sababu ya muda nitafupisha sana ujumbe wangu ili Maalim apate muda wa kutosha, lakini mimi na salamu tatu nataka kuzitoa. Ya kwanza nawapelekea wale wanaojiita bunge maalum la katiba kule Dodoma. Waheshimiwa, tumekuwa tukipata maswali mengi kutoka kwenu moja moja, na majibu yangu yamekuwa siku zote, tusubirini leo tutakupeni majibu hapa, hatuwezi kujibu mtu mmoja mmoja tukamaliza. Sasa najua mna hofu sana, jibu hasa nitakuja kukupeni Maalim Seif, lakini mimi nataka kuambieni Kwanza wasikudanganyeni, hakuna mwana UKAWA hata mmoja aliyeko Dodoma katika Bunge la Katiba. Kama yuko waliokwenda, hao ni katika vitimbakwili tulikuwa tukiwajua tangu siku za mwanzo. Lakini tutofautishe, kuna UKAWA ambao tulikuwa tumejumuika pamoja, tukifanya vikao pamoja, tukiamua pamoja, na ndio ambao tuliamua kutoka siku tulotoka. Lakini wako wajumbe wengine wa Bunge la Katiba wanaounga mkono ajenda ya mamlaka kamili, ama hawakujiunga na UKAWA, na hata tulipotoka sisi wao walibakia Dodoma. Hatuna matatizo nao. Nataka kuhakikishieni tunawasiliana nao kila siku, msimamo wao kuhusu mamlaka kamili uko pale pale na Wazanzibari wote. Kwa hiyo hiyo ni kutoa wasiwasi. Hawa wanaotangaza mimi nawashangaza sana. Kila siku utasikia sijui kuna wajumbe wa UKAWA waliotoka CUF kutoka Zanzibar. Hakuna mjumbe wa UKAWA aliotoka CUF hata mmoja aliotoka Zanzibar aliyokuwepo Dodoma. Sote tuko hapa hapa na tunakuhakikishieni, wacheni wajihashue wenyewe kule. Wacheni wajishaue wenyewe kule, wajihashue wenyewe, na kuhakikishieni hakuna katiba bila ya UKAWA, bila ya Wazanzibari wote kutoa kauli yao. Wasikushughulisheni hata siku moja. Viongozi wenu mnatujua siku zote, hatujawahi kufanya jambo kwa kubahatisha. Tunakijua tunachokifanya. Tulieni roho zenu, bardan wa salama. Watakwama tu mwaka huu, mtaimbo umeganda, hautoki huu. Na namwambia Mheshimiwa Samuel Sitta atishe, apayuke, babaike, lakini hili mara hili imemganda, halimtoki. Na haya anayoyafanya ndio itakuwa mwisho wake wa maisha yake ya kisiasa. Kama alikuwa na uotea urais kupitia Bunge la Katiba, au sahau, kamalizika kama mambo wengine. Hilo salamu zangu za kwanza. Salamu zangu za pili kwa leo na wastahi sana kwa sababu ya kuheshimu viongozi wetu, lakini nataka kuambia wajue na Wazanzibari mjue kwamba tunajua kwamba haya yanayofanyika mnayoyaona haya, kuna kikundi cha watu 7 kilijifungia. Nasema tena, kuna kikundi cha watu 7 kilijifungia, tunawajua mmoja baada ya mmoja. Sasa hawa hawaridhishwi, ndio hawa hawa waliokuwa hawaitaki serikali ya umoja wa kitaifa, ndio hawa hawa waliokuwa wameyapinga maridhiano wakapita usiku usiku kuchochea watu kupiga kura ya hapana. Ndio hawa hawa ambao wana hofu kubwa majimbo yao kuwatoka, kwa sababu nyinyi Wazanzibari mshawaambia asiyeunga mkono mamlaka kamili 2015 atakaa benchi. Na katika wao na katika kikundi hichi yuko mmoja, yeye kafika mbali zaidi. Yeye anatamaa ati mwakani hata Dr. Shein hatogombea, ati napanga timu aje agombee urais yeye ya Guju. Sasa tunawaambia, na miongoni mwao yuko mmoja aliyelipata jimbo kwa bahati mbaya akadhani atalipata, na baada ya kumuona mwenyewe akasema kidete, akasema ayarudi 2015 roho inamtoka. Tunawapa salamu zote zetu wote wote tunawajua, na tunawaambia msijidanganye, hakuna hata moja mtakalolipanga tusilijue. Nachokwambieni hapa, hata mtu kamate sote hamuondoshi mtu katika suala la mamlaka kamili. Kama mnadhani mtafanya mnaoyafanya na vitimbi vyenu mkadhani haya yatawachokoza Wazanzibari wahamaki Waingie barabarani wafanye fujo, na kuamini Wazanzibari, wakatisheni tamaa, mwambie tutawasikiliza viongozi wetu, tunawaamini na tunahakikisha kwamba safari ya mamlaka kamili hakuna wa kuizuia tena. Mwenyezi Mungu shaikadiria, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar inakuja tukijaliwa. Zanzibar kaeni tayari. Na nitakwambieni katika kwamba kuhakikishia kwamba tunalijua kila mmoja. Hivi leo wamekaa ati wanangoja mkutano huu tumalize, na wao ndio wapange mkutano, wanasikiliza mpaka tuseme nini atuwajibu. Hamna ubavu wa kuwajibu Wazanzibari hoja zao. Tunawaambieni tegeni sikio vizuri sana, lakini nachosema sisi tulipoamua kusimama na wananchi wa Zanzibar na kukuongozeni katika suala la kusema muungano huu uliopo na mfumo wake huu wa dhulma sasa hatuutaki tena, tunataka mpya wenye kuheshimiana ambao utaheshimu kuwepo kwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar yenye mamlaka kamili na Jamhuri ya Tanganyika yenye mamlaka kamili, halafu tutashirikiana kwa yale ambayo tutakubaliana. Kinyume na hapo tunasema sahauni Wazanzibar, tunasema no, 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 hakuna kurudi nyuma kabisa. Kwa hiyo naambia Wazanzibar, katika hili tutulie kabisa. Na katika hili nakuja na salamu yangu ya mwisho, na hii inahusu kadhia iliyomkuta mwenzetu shujaa Mansur Yusuf Himidi, kidume cha mbegu katika visiwa hivi. Waheshimiwa, tunajua wengi lilipotokea tukio hilo liliwatia fadhaa kubwa sana, na najua hata leo mna fadhaa kubwa sana, lakini tutaka kukuhakikishieni.